Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia hii nafasi siku hii ya muhimu tufike hapa kanisani ili tuungane pamoja na nyinyi katika ibada hii ya shukurani. Mimi nikiwa na shukurani nyingi. Nilikuja hapa katika kanisa hii tukaomba pamoja na nyinyi, mkatupatia baraka ya maombi na Mungu naye akatimiza, tukapata ushindi. Wana Revival, watu wa Dagoretti South, watu wa Kanairo, nataka niseme asante sana. Tumefurahi sana kufika hapa siku hii ya leo tuweze kuungana pamoja na nyinyi, na tunamshukuru Mungu kwa yale mengi ametufanyia na vile ametutendea kama wananchi wa Kenya. Nimefurahi sana kwa neno la Mungu tumesomewa siku ya leo kwamba kama sio Mungu hatungekuwa watu tulivyo watu sasa. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuokoa kwa mambo nyingi na ametupatia nchi yenye amani na wananchi wakiwa wameungana. Wakati tulienda kwa uchaguzi, mambo mawili muhimu yalitendeka katika hiyo uchaguzi, na kama sio mawili ni matatu. Ya kwanza, tuliuliza Mungu atusaidie tuwe na uchaguzi wa amani. Pale nyuma watu wengi walikuwa na wasiwasi. Tukifika wakati wa uchaguzi watu wako na wasiwasi, pengine kukatokea vurugu, pengine kukatokea vita. Lakini mwaka huu Mungu alitufanyia uchaguzi wa maajabu. Tukafanya uchaguzi, tukamaliza, ikawa ni ya amani. Tumshukuru Mungu jamani. Jambo la pili ambayo Mungu alitusaidia tukawa nayo ni kwamba tulipiga kura na tukazima kabisa miale ya ukabila katika siasa zetu za Kenya. Sisi wote tulipiga kura. Watu wengi walionipigia kura sio kwa sababu ya kabila hii ama kabila ile. Wakenya waliamua safari hii tunataka kupiga kura kwa agenda, kwa mpango ambayo itapeleka taifa letu la Kenya mbele. Na mimi namshukuru Mungu iliwezekana hivyo. Na jambo la tatu ambayo ilifanyika, kawaida kunasemekana kuna watu wanaamua mahali fulani, wadosi wameketi mahali fulani. Tulikuwa tumetishwa sana, kuna system, kuna kitu inaitwa deep state. Mwingine aliniambia kuna ingine inaitwa machinery. Hiyo yote tukasema wakati ule, hiyo yote mbali na kuwa imekuwa ikifanya kazi pengine siku zingine, lakini safari hii ni Wakenya na Mungu wataamua, na ikawa hivyo. So na ndio tuko na sababu ya kumshukuru Mungu, na ndio tumefika hapa katika kanisa hili la Dagoretti hapa Revival, na mmesikia.